Ndugu zangu, na niseme hii, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nimesema ndani ya miezi sita, ndani ya miezi sita, na sasa tupo kwenye maandalizi ya bajeti. Ndani ya miezi sita ya utekelezaji wa bajeti, sitaki kusikia habari ya shule ya msingi, shule ya sekondari, zahanati, kituo cha afya eti hakuna matundu ya vyoo. Haya mambo ya ujima, haya mambo ya zamani. Tunakuwaje na nchi iliyoendelea, nchi tajiri kama hii, watoto wanapanga foleni kwenda kujisaidia? Tunakuwaje na magari hayakosi mafuta, watoto wanakosa matundu ya vyoo? Gari moja tu linaweza kujenga matundu ya vyoo ya wilaya yote hii. Tunakuwaje na watoto wanapanga foleni kwenda kujisaidia? Nilimwambia waziri aandike barua na ameniambia tayari zimeshafika mikoani. Mkurugenzi ambaye baada ya miezi sita ile tutakutana na watoto wanapanga vyoo, wanapanga foleni, hamna matundu ya vyoo, atakuwa ameshindwa kazi. Kama huwezi kusimamia hata matundu ya vyoo, utasimamiaje miradi ya maendeleo mingine? Haya ni mambo ya kuzoea, kila kitu tunaona ni cha kawaida. Kaa tu mkuu wa mkoa. Watu wameanza kuzoea, wanazoea shida wanazopata wengine, wanazoea wao. Wanaotakiwa kutatua wanazoea. Akielezewa kero yoyote ile anaona kama amesalimiwa tu. Mwananchi anakuja na kero, anasikilizwa. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwanza nikupongeze niliposikia mmewasikiliza, hiyo nimeifurahia. Tunataka mwananchi akishasikilizwa apate majawabu ya hiyo kero yake.